Dini ya Kristo ilipelekwa juu zaidi kushinda zingine, na hiyo kasumba bado imebaki mpaka siku ya leo. Tutaimaliza
Taarifa ambayo imeweza kuzua hisia kali baina ya mgombeaji wa urais Raila Odinga na wachungaji au wafuasi wa dini ya Kikristo nchini. Na hii ni baada yake Raila kuweza kuongea maneno ambayo yalionekana ya kuporomosha dini ya Kikristo au hata makanisa kwa jumla.
hiyo kasumba, bado imebaki mpaka siku ya leo. Tutaimaliza. Katiba yetu imesema ya kwamba Kenya is a secular society.
Kulingana naye Raila Odinga, taifa la Kenya lina itikadi ya kikoloni ambayo imeweza kuinua dini ya Kikristo juu ya dini nyingine. Hivyo basi, Raila aliweka wazi kuwa serikali yake itaweza kumaliza itikadi hiyo iwapo atachaguliwa kama rais. Wakenya mtandaoni hawakufurahishwa na matamshi yake Raila Odinga, na Wakristo sana sana walieleza masikitiko yao, kwani mke wake Raila, Ida Odinga, mwezi wa Januari naye aliweza kusema kuwa makanisa yanafaa kudhibitiwa au kuwa regulated. Wakati huo matamshi yake Ida yalizua gumzo mitandaoni na Ida alilazimishwa kuomba msamaha. Vilevile hapo awali kulikuwa na madai kuwa Raila Odinga alitaka kukomesha makanisa, jambo ambalo liliwakera Wakristo wengi. Matamshi yake Raila Odinga upande mwingine, mbali na malalamishi ya Wakristo, yaliweza kuungwa mkono na The Atheists in Kenya Society. Rais wa society hiyo Harrison Mumia alisema kuwa dini ya Kikristo ilikuwa mbinu ya the European powers ya kukolonize na kumiliki Afrika. Mumia vilevile aliweza kusema kuwa makanisa Kenya yamegeuzwa kuwa ya kibiashara huku wakiwapora washiriki wao. Nikianukuu maneno yake, Harrison Mumia alisema hivi: "We would like to remind all political parties in Kenya that Kenya is a secular state. Freedom of conscience and belief is enshrined in our Constitution, Article 8 and Article 32. Citizens have the right to believe or not as they wish and to believe the requirements of their beliefs individually or collectively, provided they are not infringing on the rights of others." Mumia aliongeza na kusema, "The church in Kenya has become commercialized. Some churches sell prosperity while some take advantage of their congregants' ignorance." Hizi ni baadhi ya comments za Wakenya pale mitandaoni wakiweza kueleza maoni yao. Mmoja alisema, "Honorable Raila, there are Muslims, Hindus, atheists, and there is no reference of Christianity in the constitution. Please don't try to bring religious wars to Kenya. Follow your religion without forcing others." Kisha mwingine kwa jina Justus akasema, "Wase, si tumpigie Wajackoyah kura tu, kwani iko nini?" Then another akasema, "Three times this year he has mocked God, saying when it rains, God is urinating. Christians, let us all reject this Nebuchadnezzar at the ballot. The church is built on Jesus, the rock of ages. Not even the gates of hell, epitomized by Raila, will prevail against it." Kisha mwingine kwa jina Jack akasema, "Matamshi ya mtu ambaye haelewi Christianity." Kisha Dominic Osoro akasema, "Secular includes witchcraft, ashindwe in Jesus name." Mwingine akasema, "Christians, you have heard from himself. Don't make mistake of voting for the Antichrist. Raila will close churches. Where we are now, God to fight for himself by denying Azimio victory." Kisha Jedi akasema, "The way he rejected God, our God will reject him also. No state house for him. We live because of God. Nobody will separate us from the love of God. Kenya belong to God, not to politicians." Kisha naye John akasema, "Some of those shouting loudest are worse than the devil. Raila never said anything wrong." Haya basi, mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia matamshi yake Raila Odinga na vilevile kusikia comments za Wakristo au Wakenya pale mtandaoni. Nawe basi ningependa ufike kwenye upande wa comment section ili uweze kutueleza maoni yako.